Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua hatua kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na changamoto za uhaba wa sukari nchini. Kwa kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia tangazo la serikali, yani Government Notice namba 40 lililotolewa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ilitoa bei elekezi na kuwataka viongozi wote wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba wanasimamia bei elekezi iliyotolewa na Wizara ya Kilimo ambayo inatekelezwa moja kwa moja kwa kushirikiana kati ya Wizara ya Kilimo na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Katika kukabiliana na upungufu wa sukari, serikali kupitia Wizara ya Kilimo iliruhusu uagizaji wa sukari ambapo zaidi ya tani 100,000 za sukari zimeingizwa nchini, na utaratibu wa upatikanaji wa mawakala katika kila mkoa nchini unasimamiwa na ofisi za makatibu tawala wa mikoa, yani maras, katika mikoa yao pamoja na ofisi za wakuu wa mikoa kote nchini. Hivyo nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania kote nchini kwamba majina ya mawakala walioruhusiwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo yamewasilishwa katika ofisi za wakuu wa mikoa chini ya usimamizi wa makatibu tawala wa mikoa kote nchini. Jukumu kubwa sasa limebaki chini ya ofisi za wakuu wa mikoa na ofisi za wakuu wa wilaya, kila mmoja kutekeleza wajibu wa utendaji kazi kwa kusimamia usambazaji wa sukari kote nchini na kusimamia uuzaji wa sukari katika maeneo yenu kote nchini. Ninawaelekeza tena waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kushirikiana na Bodi ya Sukari nchini iliyo chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba operation ya kukamata wafanyabiashara wote ambao wanakwenda kinyume na maelekezo ya serikali, maelekezo ya tangazo la serikali kwamba wachukue hatua dhidi ya mfanyabiashara yoyote anayekwenda kinyume, na taratibu za kijinai hasa zinazohusu masuala ya uhujumu uchumi ziendelee na zichukuliwe dhidi ya wale wafanyabiashara ambao wanakiuka misingi ya taifa letu. Sitarajii kuona wilaya yoyote au mkoa wowote, viongozi wa mikoa mkiwepo na wakuu wa wilaya mkiwepo, mkishindwa kusikiliza kero za wananchi, mkishindwa kutoa taarifa kwa wananchi namna mwenendo wa serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan unavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yenu.